Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا مصطفانا معلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه يا حبيبي يا محمد لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلقوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة نبي الله واعلموا أن الفوز مع المتقين ومن لم يلبث ثيابا من التقى tajarrada uryanan walau kana kasiya. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru sana kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahfi alitajika ndani ya Qur'an, sayaquluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini nasi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad? Na ukizingatia anatupenda na kuthibitisha hilo alisema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummati, kila nabii alipewa dua, alipewa maombi dhidi ya watu wake, na kafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu idakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka akiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Ama leo tumekuja kutekeleza ibada ya Ijumaa kama ada ya kila wiki, kwa sababu leo ni siku moja kubwa sana. Afdal yaumin talaat fihi shams yaumul jumaa, siku bora yenye kuangaziwa na jua ni siku ya Ijumaa. Yaumun khuliqa fihi Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, ni siku ambayo mzee Adam Abul Bashar aliumbwa.
Wa udkhila aljanna, na siku hii ya leo aliingizwa peponi. Wa uhbitwa minha, na siku hii ndo alitolewa peponi. Wa qubidha minha, na siku hii ndo alikufa. Wala taqumu as-saa illa yaumul jumaa, hata kiyama kitasimama Ijumaa, japo hatujui ni Ijumaa ya tarehe ngapi. Na ndo maana amali kubwa siku ya Ijumaa baada ya kusoma suratu Kahfi, suratu Jumuiya, ni as-salatu ala nabii, ni kumsalia kwa wingi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumekuja kwenye Ijumaa, lakini pia kuna akdi hapa, kuna ndoa imetuleta pia, kwa sababu anayeoza ni ndugu yetu, anayeozesha ni jamaa zetu, ni mtu katika watu. Mmoja ya wanawavyuoni au mashekhe alikuwa na mwanafunzi wake. Yule mwanafunzi kila saa ambia shekhe, naomba dua zako, niombee Mungu. Akamwambia iko siku nitakuombea. Anarudia mara kwa mara, niombee Mungu. Ambia usijali. Siku moja ambia, kwa nini usiniombee leo shekhe? Akaambia haya basi, nakuombea kwa Mungu, Mwenyezi Mungu akufanye uwe mtu. Ambia Allah akujalie uwe mtu. Na dua ishaisha, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Ile jambo likamshughulisha sana. Huyu ananiombea mimi niwe mtu. Je, kaisi mimi mnyama, mimi mdudu? Fikra zikaenda mbali. Akaja akamuuliza Sheikh, eshtani, nifafanulie dua gani ile umeniombea? Akamwambia sasa nitakuonesha kwa vitendo, kwa sababu vitendo vinaongea kwa sauti. Haya, nifuate, ilhaq. Wakaenda mpaka sokoni. Alipofika sokoni akaona watu wanauziana, wananunua, unajua mambo ya sokoni. Sheikh alikuwa na uwali kidogo. Alipofika pale akavua, akamuuliza mwanafunzi, wale wanafanya nini? Biashara. Ni wakina nani wale? Ambia watu. Sheikh akavua kofia yake, akaambia vipi? Kaona wamebadilika wale, wamekuwa wanyama ndo wanauziana, si watu tena. Nyani anamuuzia ngedere, ngedere anamuuzia kima. Basi akashangaa sana lile jambo. Kisha shekhe akavaa kofia yake akamwambia yule kijana, na kuombea uwe mtu. Ina maana kuna watu lakini si watu, na Allah alishasema ulaika kal an'am bal hum adall wa ulaika humul ghafilun. Watu hao ni kama wanyama, bali Allah asema wao ni zaidi kabisa wamepotoka kuliko wanyama, na ndio wameghafilika. Nataka kusema tulokuja kwa jambo lake leo, tumekuja mbio mbio, ni mtu kwanza, ni mtu wa harakati ya dini. Kuna baadhi ya mambo mtu anaweza akawa ni hasanuddin sayyatul khulq. Kuna watu wawili hawa, na hawa wote Uislamu hauwataki. Kuna mtu ni hasanuddin, ni mzuri wa dini, takbira ya kwanza Allahu akbar na mswaki na kanzu yake inakaribia magotini, jamaa haimpiti, harakati hazimpiti, lakini sayyiatul khulq, tabia zake mbaya, hawezani na watu. Anasali lakini hata mke haelewani naye, anasali hana muamala na watu, hasaidii watu. Huu Uislamu huwa haumtaki mtu huyu. Mwingine ni husnul khulq, ana tabia nzuri njema, lakini ni sayyiatud din, mbaya wa dini. Akifiwa mtu anaenda kumsaidia, lakini hasali. Mtu akiwa na shida anaenda kumsaidia, lakini hajui dini. Lakini wallahi Mpaka alotangulia mzee wetu hapa akasema kama huyo aloingia nyumba hiyo kwenda kuposa, kama alibahatisha basi kapatia, kwa sababu ulama usuli wanasema ukienda kuoa tizama ghusnan wa mambatihi, tizama ile matawi ya miti na ule mzizi wake. Kwa sehemu ya kuoa, kwani sehemu ya kuoa ndo sehemu ya kujitengenezea maisha yako au ndo sehemu ya kujiharibia jumla jamala maisha yako? Kwa utu aliokuwa nayo ndugu yetu, tuliacha yote tukasema tutakuja, na tumekuja, kwa sababu ni mtu, ni mtu, naam. Kwa hiyo taarifu hii muijue, tunaye ndugu yetu, mpenzi wetu, mlezi wetu, ambaye ukiwa na lako anakukimbilia. Na ndio Mtume kishasema almuslim manfa, Muislamu atakiwa awe hivyo, watu wanufaike, awe mzuri wa dini na awe mzuri wa tabia. Mtu kama huyu akiwa na jambo lake lazima watu wamkimbilie, na huu ni mfano wa kuigwa. Tunamwomba Allah lile ambalo wametukusanya kwalo leo, hasatan tukiwa katika utukufu wa Ijumaa, ndoa hii itakaofungwa baada ya muda mchache, Allah idumishe inshallah. Jambo la ndoa ni ibada, na tutalizungumza kwa kifupi tu. Jambo hili la ndoa ni ibada pekee ambayo imeanzia mbinguni. Ibada ya ndoa imeanza mbinguni, ni ibada kubwa sana kiasi ambayo Mwenyezi Mungu ameizungumza katika aya nyingi. Katika Suratul Rum akasema, wa min ayatihi, na miongoni mwa shahidi zake, miongoni mwa alama zake, miongoni mwa aya zake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Ukizungumza aya, basi aya za Mwenyezi Mungu ziko za sampuli mbili. Kuna ayatum maqru'a wa ayatum mar'iyya. Kuna aya za kusoma, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, hizi inafikia 6,000. Hizi ni ayatum maqru'atun. Lakini kuna ayatum mar'iyatun, aya za kutizama, ukizitizama unapata azmatillah, unapata ukubwa wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Miongoni mwa aya hizo ardhi, aya hizo mbingu, majabali. Yani Mwenyezi Mungu anatuambia tutizame milima, majabali ili tupate ibra. Miongoni mwa vitu hivyo pia mwanamke ni aya kubwa ya kumtambua Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Allah amemuita mwanamke aya, ayatu mar'iyya. Wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake hizo, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kukuumbieni ninyi wenza wenu. Kuna tofauti wake zenu na kuna tofauti ya wenza. Mwanamke akiitwa zauja ni mwanamke anafaa sana. Mwanamke akiwa na matatizo kidogo anaitwa imra, na imekuja mara nyingi sana ndani ya Qur'an. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Sayyida Hawa aliitwa zauja kwa sababu ya zile khulqu zake na utulivu kwa mzee Adam. Lakini wale wanawake walioitwa imra kidogo walikuwa na mashaka kidogo. Daraballahu mathalan lilladhina amanu, ya kwanza. Daraballahu mathalan lilladhina kafaru, ya kwanza. Kuna mraata Nuhin wa mraata Lut, alafu kuna mraata Firaun. Mwenyezi Mungu amepiga mfano kwa mkewe Nabii Nuhu na mkewe Nabii Lut, walikosa kilima cha zauja kwa sababu walikuwa na matatizo katika majumba. Kwanza walikataa dini za waume zao, lakini pia Nabii Allah Zakaria wakati anamwomba mtoto Allah, kaifa yakunu li ghulamun wa mraati aqira, mtoto nampataje mimi na mke wangu ni kikongwe? Hakusema wazaujati. Baadhi wanasema kwa nini mkewe kakosa kilima cha zauja? Kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ule ugumba umesababisha Kutokupatikana utulivu ndani ya majumba. Lakini wengine wanasema alikuwa pia na maneno makali kwa mzee wetu Zakaria. Kilma muhimu sana hichi cha zauja akakikosa, akaitwa imra. Na leo utatuambia we mkeo ni zauja au ni imra. Na ili mwanamke awe imra, sharti afikie stage kama ya 5 hivi katika mahusiano, katika mapenzi. Mapenzi yale yakipanda juu anaitwa zauja. Mapenzi yana daraja 15. Kuna taalluq, kuna sababa, kuna gharam, kuna shaghaf. Akifikia mapenzi ya shaghaf, na yamesimuliwa ndani ya Qur'ani, Mratul Aziz turawidu fataha, mpaka mwisho wake, huyo anaitwa zauja. Na ili afikie hiyo daraja haiji hivi hivi, inatokamana na wewe mwanaume. Na hapa ndio nilikuwa nakuja hapa. Allah anasema katika ishara yake, sio kukumbieni wake zenu wenza wenu, le tena wametokamana na nafsi zenu, kwa sababu kuna neno mbele linakuja, litaskunu ilaiha. Ili neno tulitazame katika mitizamo miwili, litaskunu ilaiha, ili kwanza mpate utulivu, sharti wake zenu watokamane na ninyi. Wangetokamana na matirio mengine kungekuwa hakuna utulivu. Sisi ndo tungekuwa watu, alafu wake zetu wangekuwa ng'ombe au mbuzi au majini, ufikiri ingekuwaje? Unatoka na wife lakini ndo ng'ombe, ndo mke huyo, umeambia muoe wanyama, kungekuwa hakuna utulivu. Wametokamana na ninyi, pamoja wametokamana na ninyi, bado hawafanani na ninyi. Kwa nini hawafanani na ninyi? Mwenyezi Mungu amewapa wanawake ladha 99, viungo 99 ambazo hizi ndo aya zake zenyewe Allah. Na katika 99 hizi vitatu ndo vikubwa ala rasihim, cha mwanzo kuliko vyote, kiungo cha kwanza tatanishi na kikubwa katika viungo 99 vya mkeo, awalan thadiyaiha, ni kile kifua chake. Ndio kuna ule usemi wa wanazuoni, alhurra tamutu ju'an wala ta'kul bithadiyaiha, mwanamke muungwana bora afe njaa, lakini hawezi kula kupitia kifua chake, kwa sababu hapa kuna alama kubwa katika kifua. Wanasema sawadu a'dham, 99% ya wanaume akikutana na mwanamke, sehemu ya mwanzo kutizama, anatizama kile kifua chake. Wengine watatizama vingine vingi, lakini hapo. Na ndio maana wanasema ikipatikana japo nusu saa kiafya na kitaalamu, mtu akatizama tu lile umbile la titi la mkewe, ile kutizama tu yatihi vitaminati, kuna vitamins zinaingia katika mwili wake na ndo utulivu. Na kama atalisogelea sasa, wanasema deal with her apparently au deal with him apparently, ushaelewa hapo. Akilisogelea ile akili yake pia inazidi. Ndio maana katika style za mwanamke wa Kiislamu kwa mumewe ana staili 110 na lazima azitambue. Wanasema miongoni mwa staili namba 1, lazima atambue mume wake mpenzi huwa anaenjoy kwa kuona. Tamaa ya mwanaume ipo katika macho, tamaa ya mwanamke ipo katika istimaa, kusikia. Kimpa maneno mazuri unavutika naye, lakini wewe umeumbiwa kutizama tu basi. Inawezekana mwanamke akapita sehemu akamwona mtu kakaa vibaya akatizama pembeni na akajuta, lakini wewe ukapita sehemu ukamkuta mtu hata si mzima, chizi tu, lakini ukarudi mara ya pili unatizama tena. Ndio maana ukaambiwa fankihu ma taba lakum minan nisa. Sebule ya mwanzo ni mke. Qur'ani inakuambia oa choice yako, hakuna kulazimisha ya mambo. Oeni mnaowapenda. Kuna baadhi ya watu nasaha zimekupoteza, wamekwambia hivi, shekhe, usitizame uzuri, tizama dini, angalia dini. Ukaenda na nasaha hizi, kumbe Qur'ani imesema muoe mwanamke mzuri, tizama uzuri wake, kwa sababu kama wewe unapenda wanawake weusi, Au unapenda wanawake weupe? Sasa huyu mwanamke huyu ukimuingiza ndani, ile amri ya Allah itafanya kazi. Kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Kutizama wanawake si halali yako, ni haramu sana tu, wala si kidogo, na dhambi zake ni kubwa. Unajua kuna vipofu wanarandaranda mtaani humo, moto ukizuka sehemu watu wanakimbia, kipofu ndo wanaokimbilia. Mwenyezi Mungu hafanyi mambo kwa kuonea wala kupendelea. Alam naj'al lahu ainaini, wewe uliopewa jicho unatizama tu. Chanzo cha kutizama mambo yaliyokatazwa hujakinai na uliokuwa naye. Wewe choice yako ni mwanamke mweupe, kwa nini umeoa mweusi? Bosi mzima, ukienda kazini kule unamwona mfanyakazi mweupe, tamaa inakupata, unatoka na mfanyakazi. Sawa, mke wako hukumpenda, hukupoint, ulitizama dini tu peke yake. Kumbe Qur'ani ilikuambia tizama ujiridhishe, sababu mkeo bwana ni kioo. Ukienda chooni unamkuta, ukiingia bafuni unamkuta, ukiingia sokoni sijui jikoni unamkuta. Umwelewe, usilazimishe, kuwa na subira. Na hivi vigezo vingine hivi dini na nini ustaarabu vinaingia baadaye, sharti umpende. Sasa basi, kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawa amewapa viungo hivyo. Cha mwanzo ni kifua chake, cha pili ni uso wake, lakini cha tatu ni umbile lake kwenda chini. Mwanamke huyu wa Kiislamu, kupitia uzuri huu sisi tunapata sakana, tunapata utulivu. Lakini sasa sehemu ya pili ya kutizama, tumeangalia upande wa aya sehemu ya kwanza kwamba kumbe wametokamana na sisi, si manyani, ni watu kama sisi, lakini hawafanani na sisi. Hebu niambie, wangefanana na sisi tungeenjoy nini? Semeni wenyewe, mkeo ana ndevu kama wewe, hebu angalia sasa sauti yake, mke wangu, naam, naambie ungeenjoy nini sasa? Ana vigimbi mwanamke. Ndio maana asilia kubwa ya wanaume, asilimia yao huwa hawataki jike dume. Ndio maana pale wewe ukibwata na mwanamke akibwata mwelewani. Raha mwanamke ili amweze mwanaume, ili awe bakora ya mwanaume, alete ule ujinajike wake, unyonge na kushuka chini na udhaifu. Ukitaka kumpiga japo sio vizuri, aombe msamaha, sio nitakupiga, akwambie hebu jaribu nikuoneshe na mimi, naye anakunja. Lakini wanawake wengine anajifanya jike dume kabisa, tena anavaa matisheti ya kiume. Wanaume huwa hawapendi hivyo, hawapendi kabisa, hawapendi jambo hili. Sasa mwanamke huyu litaskunu ilaiha, ili upate utulivu. Naongeza, haupatikani utulivu kwa sababu ni mzuri sana, haupatikani uzuri kwa sababu ni mrefu sana peke yake. Ukiitizama hii dhamiri, ukichungulia vizuri, litaskunu ilaiha, kuna vitu anavyo huyu mkeo, kama atavitoa ndo utapata utulivu. Almar'atu hiya masdaru sakina, mwanamke kweli ni transformer la utulivu, lakini kuna vitu mpaka avitoe. Asipovitoa hivyo vitu, hata awe mzuri kiasi gani, ndo pressure inazidi. Wangapi wana wanawake ndani, ukifika mpaka unashangaa kama sijui malaika gani, lakini wanaenda mbio, hawana utulivu. Ili alete utulivu, kuna vitu mpaka avitoe, na wakumtolesha hivyo vitu ni wewe. Mapenzi yanapandwa. Waarabu wanasema Israel hub tahsudul hub, panda mapenzi utavuna mapenzi. Kuna mbegu 8 nakupa leo baba uliokuwepo hapa, nitakupa vitu 8 tu kwa kifupi na nishamaliza. Alafu pia nitakupa sunna 6 za mkeo. Mke wako kuna sunna alizifanya Mtume Muhammad. Israel hubbu tahsudul hubbu. Mwanamke yeyote ukimfanyia mambo haya umemweza, na ule utulivu uliokusudiwa utaupata, na ule utulivu sana kuongeza jingine. Research ya Kiislamu inasema kwanza, kuwapenda ni wajibu, na mapenzi ni alama ya Allah kuwepo. Hata Allah anapenda watu wampende. Waman yartadid an dini, kama watu wataacha dini, Mwenyezi Mungu atawaleta watu wengine, sio kuswali na kufunga, wampende Allah naye awapende. Msikitini hapa pakiwa na mapenzi, mtahisi ni pepo ndogo hii.
Mapenzi ni jambo kubwa sana, na mapenzi ndo amani, ndo amani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alituonesha mambo hayo, cha kwamba ni hivi mambo sita kwa mambo manane ninayoyakupa, yule ambaye ataoa muda huu mchache insha Allah atapata faida. Yule alooa zamani hata miaka 30 hatujazaliwa sisi, wallahi atapata faida. Na yule ambaye ataenda kuoa kesho kutwa achukue zana hizi, mali ghafi hizi. Mwanamke alipotoka kwao hakufuata kuja kula wala kunywa, na ni makosa kumwambia mimi nakulisha nakuvisha. Wewe kwao alikuwa analishwa na kunywesha, tena mara nyingine bora kuliko ulivyokuwa unampa wewe. Kuna kitu amefuata tu, mapenzi. Kuna vitu amefuata, mapenzi. Wanasema upendo wa mwanamke, unaona madirisha aliyokuwa akiyataja imamu haya, lile dirisha lile lina drill. Wanasema upendo wa mwanamke ni upendo uliochomelewa na zile drill, una nguvu sana. Lakini upendo wa mwanaume ni upendo dhaifu sana. Upendo wa mwanaume hauna nguvu, umebandikwa na tepu tu, ukifanya hivi ushaondoka. Lakini upendo wa mwanaume, au kwa mfano mzuri, upendo wa mwanaume au upendo wa mwanamke ni kama zile simu za zamani, zile simu original, ukiweka laini ya Voda Tigo haisomi. Huo ndio upendo wa mwanamke. Akimpenda mtu anampenda kweli, na mwanamke hawezi kuolewa na mtu, hawezi kumkashifia mtu, hawezi kuzalishwa na mtu, sharti awe amempenda. Anaweza akaenda Ulaya kule akasoma miaka 1000 asiguswe na mtu, kwa sababu kuna mtu amempenda. Hivyo ukituletea kesi mke wangu kansaliti, lazima tukuulize, si tabia za wanawake. Usaliti ni tabia za wanaume, kwa sababu upendo wao ni upendo dhaifu. Waweza ukakuta mtu anapelekewa posa mwanaume, kesho kutwa anaoa, lakini bado anatongoza mtaani. Mwanamke hayupo hivyo kabisa. Mwanaume upendo wake kama simu ya Kichina, ukiweka Tigo na Voda ongeza na Zantel ongeza na zote zinasoma. Lakini upendo wa mwanamke ni upendo madhubuti, au yumbi, hautetereki, anampenda mtu mmoja tu. Kwa bahati mbaya umeshindwa kutambua thamani ya upendo wa mkeo, unamjeruhi. Kwa hiyo wanawake wakija kwenu katika mambo manane, tunaanza mambo matatu. Wanawake wote anachokifuata, anafuata vitu vitatu vinaitwa na wazungu LCC, kirefu chake love, care, concern. Hivi vitu vitatu hivi. Love, cha kwanza mwanamke kafuata true love, mapenzi ya kweli. Na ukimwambia mtu unampenda mkeo, ambie naam sana. Hebu tuambie unampendaje? Hata hajui. Upendo una malighafi zake. Malighafi ya mwanzo kumpenda mke, wanasema ni mbegu ya kwanza, inaitwa ifrighil waqti ma'aha, ni kumpa time, ni kumpa muda. Kuhudumikia na kupenda mabwana ni vitu viwili tofauti hivi, muelewe. Watu wengi wanaohudumikia wanaona ndio wanapenda. Mtizame mwanamke, umembebesha mimba, akaenda ustawi wa jamii, akashtaki, ukawajibishwa, ukaambiwa kuanzia leo utunze mimba mpaka izaliwe, utunze mtoto. Sasa naambie, kila ukitoa pesa kutunza mimba ile, unapenda sasa? Hii ni out of love. Unatoa tu kwamba nitafanyaje, lakini si kwamba unapenda. Kwa hiyo kumwambia mwanamke nakulisha na nini, ile kuhudumikia si kupenda. Ndio maana unaweza ukakuta mke unamvisha, unamnywesha, lakini bado akasema mume wangu hanipendi. Watoto wanasoma shule nzuri, international school, lakini wanasema baba yetu hatupendi. Kuhudumikia na kupenda bado ni vitu viwili tofauti. Kupenda ni huku la mwanzo kabisa ni kumpa mkeo time, ni kumpa wakati. Tena sio wakati tu, wakati muhimu. Wanawake wengi wanapewa wakati wa makombo. Wanasema hivi, mwanamke alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe baba ukimwendea mkeo ukilala naye kuna spams unapata.
Kile kitendo cha kupata mambo yale yanasafisha akili yako na kuwa sawasawa. Mpaka wataalamu wanasema wasiha, ukiwachukua wanaume wawili, yule ambaye ametoka kufanya tendo adhimu la ndoa na mkewe na yule ambaye ana miezi 6 hakufanya tendo hilo, huyu aliotoka kufanya tendo akili yake ni kubwa, imesafishika, ina power, hasa ukimweka kwenye kazi zenye shida kama editing, kama kompyuta. Huyu aliotoka kwa mkewe akili yake ina uono mkubwa kuliko yule ambaye hakupata haja hiyo. Mpaka wakasema mwanaume siku zote akiwa hajamii hasafishi akili kwa njia hiyo, na hata ukienda naye hakuna vinavyotoka. Yeye anasafisha akili maajabu kwa kuzungumza sana na kusikilizwa sana. Kiafya wanasema yule mwanamke ambaye ni mchache wa maneno, huyu ni mpungufu wa akili. Ila mwanamke anayeongea sana akili yake iko well, iko sawa sana. Kwa siku mwanaume anaongea maneno 6,000, yule mwanaume chiriku maneno 6,000. Lakini mwanamke ambaye ni mpole haongei sana, kwa siku anaongea maneno 2,000. Yani hapo kapunguza. Na mwanaume bora, na haya maneno anayoyazungumza huyu mwanamke ndani yake hakuna point, kuna porojo, kuna uongo, kuna nini. Na wanaume huwa hawataki samaki, wanataka point tu. Maana ukirudi pale atazunguka, lazima mwajue wanawake kuwaoa. Ukifika pale, wewe hunisikii, niambie tu kwa kifupi kuna shida gani? Atazunguka mwisho ambia, unaona umeme wamekata, unaona maji wamekata. Sasa nilikuambia hawezi kwenda moja kwa moja. Wanawake wana magunia ya porojo kichwani, wanatafuta pa kuzitua. Wanasema sasa mwanaume bora ni yule anayetoa muda kusikiliza porojo summary za mke wake. Huyu ndo mwanaume bora. Na kama hutotoa muda kusikiliza zile porojo zake, wako wenzio watatoa muda kwa ajili yake, hata iwe ndani ya chombo. Yupo kwenye daladala, watampa masikio, watamsikiliza. Yupo huko kazini, watamsikiliza. Wewe huzungumzi naye kabisa, mwache azungumze mwanamke. Utarudi nyumbani, utasikia mwanamke anaanza, mume wangu nilikuwa nimekaa likawa linakuja karatasi, hilo karatasi linapelekwa na upepo, hilo karatasi likaenda mpaka kwenye maandazi yangu. Nikasema limetumwa ili au we msikilize, msikilize mwanamke. Mara nyingine anaanza kutoa story ulimhadithia yeye. Mume wangu unaambiwa Nabii Musa habari zake wakati anakwenda kwa bahari ya Sham. Sasa anakwenda mpaka akili inakoma, hii si alinihadithia yeye, anakumbuka. Usimwambie asi nishakwambia mimi, pia wewe endelea tu, hata mimi mwenyewe nilokuhadithia nishasahau. Unajua kwa nini? Wanasema mwanamke akiwa hajapata mtu wa kumsikiliza, kuna mambo matatu mpaka 6 yanampata. Jambo la mwanzo, mwili wake unaharibika, hata ile period yake inabadilika, anaweza akakosa uzazi kwa sababu ya kukosa kuzungumza. Jambo la pili, anaweza akawa kisirani, akawa anamchukia mtu tu, hasa awe na tabia inaitwa melancholy. Kuna sanguine, kuna Friedman, kuna melancholy. Hizi ni sayansi hizi. Akiwa na tabia hizi, unakuta mpaka hisia zake stimulate hormones za feelings zake, hana hamu tena ya kukutana na mwanaume, lakini chanzo ni wewe. Maneno ya kujeruhi, humpi muda akazungumza ya kuzungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi suna 6 alizokuwa akizifanya, la kwanza suna kuoga na mkeo, Mtume alikuwa akifanya. Sunna ya pili kulala katika mapaja ya mkeo, Mtume alikuwa akifanya. Sunna ya tatu, kana yakhdumu li ahli, akitumika akimsaidia kazi za nyumbani, Mtume alikuwa akifanya, na wewe fanya kwa mkeo. Lakini jambo la nne, Mtume alikuwa akitoa muda kufanya mchezo na mke wake mpaka wakikimbizana. Hii ni sehemu ya sunna. Na wewe Muislamu mpe mkeo muda. Tunajua wenyewe tunafukuza shilingi 100 kwa tochi. Unatoka alfajiri nyumbani unarudi saa 5 za usiku. Hiyo saa 5 haijambo. Na ukirudi bado unatafuta kwenye kibao cha kahawa unaenda kuongea, na ukirudi ndani huzungumzi naye, unafungua ukurasa wa WhatsApp, Facebook, Twitter, sijui Insta, YouTube, TikTok, huko na muda naye. Wanawake wengi kinachowashughulisha ni muda wenu kwao.
Mwanamke ataka muda, mshike mkono, toka naye, ataka aulizwe na watu, we mama fulani, huyo ni nani? Huyu si ndio mume wangu au nani huyu tena? Jambo la mwanzo, mpe muda. Jambo la pili, mke wako, ambalo ni muhimu sana, usimdanganye hata kwa bahati mbaya. Mwambie ukweli tu, usimdanganye. Mapenzi ni imani na amani na ukweli. Mweleze ukweli hata kama utamuuma vipi. Mweleze ukweli hata kama utakukosti namna gani vipi. Mtu anayekupenda huwa anakuamini. Kweli Mtume kasema mambo matatu yanaruhusiwa uongo, miongoni mke, lakini amebainisha uongo gani? Litudhiha, ili kumridhisha. Kumwambia mkeo we kama jua, hawezi kuwa kama jua. Sio unarudi saa 5 za usiku kwenye ghafla zako, unaambia nilikuwa msikitini qiyamul laili. Sio unaongeza mke wa pili unamficha, hakuna islahi katika hayo mambo hayo. Kuna mwanamke kapata fursa kakuamini, hata ambiwe umemsaliti, upo guest, anakataa. Baba fulani, haiwezekani. Umepoteza hiyo imani. Mpaka leo mwanamke anasema mume wangu simuamini, hata akiniambia kumekucha simuamini. Labda nichungulie nje nikiona kumekucha nasema alhamdulillah, kumbe kweli. Hakuamini kabisa. Na hii ni tabu. Unakuja msikitini anakuanzia mabaya. Sosi na chanzo ni wewe. Wanasema jambo la tatu muhimu, kuna mambo mawili yafanye. Jambo la kwanza, mwambie sana mkeo nakupenda, I love you. Hili neno mwambie mara nyingi sana. Hata Mtume kishatuambia ukimpenda mtu mwambie kwa mdomo wake, sio unagugumia rohoni tu. Kaja Sheikh Othman, kumbe ulikuwa ukimuona kwenye mtandao, alafu ukimuona tu unacheka cheka, siwezi kujua tena, nikakufikiria pengine tofauti. Vipi unataka kuniradi nini au ananibeza? Kumbe unanipenda. Lakini ukija ukaniambia da Sheikh, nakufuatilia nakupenda, pale pale nitakupenda mara mbili zaidi. Sasa kuna watu wanapenda lakini wajeuri, mke wake mzuri tena wanafundishana ujinga. Usimwambie ambie mwanamke unampenda, akijua unampenda atakusumbua sana. Hapana bwana, mwambie nakupenda. Tena wanasema utafikiri unavuta uradi, nakupenda nakupenda, kwa sababu kisaikolojia, na hii ni saikolojia, wanasema mwanamke kila baada ya dakika 3 anasahau kama anapendwa. Kwa hiyo takiwa umwambie kila saa nakupenda. La pili yake hapo hapo pia umwambie nakuhitaji. Kupenda na kuhitaji vitu viwili tofauti. Inawezekana unampenda lakini humuhitaji. Kumpenda mtu afu humuhitaji ndio ile yeye anaishi kwengine na wewe unaishi kwengine. Bwana tukae basi pamoja. Ah, wewe una wasiwasi gani nikikuhitaji? Si tunaonana bwana. Akishika mimba tu kidogo naona ukajifungulie kwenu. Hapana bwana. Mkigombana kidogo suluhu, mimi ningemwacha lakini nashindwa kumwacha kwa sababu ya watoto, au siishi naye kwa ajili ya watoto. Muhitaji yeye kama yeye. Sababu watoto ni abiria wanashuka njiani, wakikua si wataenda kujitegemea, ndio basi upendo hauendelei. Mwambie nakupenda lakini nakuhitaji. Jambo jingine katika mambo 8 hayo, ili ndoa kuzifanyia tajdid, kila kitu lazima ukirenew ndo kitadumu. Ipatikane japo ndani ya mwezi au baada ya wiki 2 kikao. Kaa chini wewe na mke wako. Kisha mkishakaa na mke wako, anzeni kuzungumzia mahusiano yenu. Watu wanatuonaje kuhusiana na mahusiano yetu? Vipi tunaenjoy katika mapenzi yetu? Wanaonaje kuhusiana na familia yetu? Sio kikao cha lawama, ndugu zangu hawakupendi, hasa mzee, yani mzee hakupendi, ndio hivyo tu tunaishi. Hapana. Ni kikao cha kumwambia mkeo, unalijua jicho mke wangu, jicho linamuona alokuwa mbali na hata alokuwa karibu, lakini lenyewe halijioni mpaka litumie kioo. Wewe ndo kioo changu, niambie ni yapi mazuri yangu nikiyafanya unayapenda sana nipate kuongeza, na ni yapi mabaya yangu niambie wazi wazi, usinifiche, nitayarekebisha. Utamsikia atafunguka mkeo, kwa kweli mume wangu una mazuri mengi, lakini kitu kidogo tu we mikono unanipiga mimi, hili linanivunja moyo, ili unaandika, ili mke wangu litaisha. Kitu chengine tukiongea tukikorofishana kidogo tu unanitajia talaka, mimi nakuwa sina amani, naona siku yoyote nitakaje kuachwa. Kumbe wewe ulikuwa ukiongea kwa nia ya kumtisha mtisha akae kwenye control.
Ambia mimi basi nilikuwa nakwambia sina nia ya kukuacha, kukutisha. Ambia basi usinitishe kwa njia hii, utakuwa umerekebisha. Hatimaye na yeye atakwambia niambie ya kwangu, na ndoa itapoa. Ndoa ni jambo kubwa sana na mambo yake ni mengi. Tunamwomba Allah hii ndoa inayofungwa hivi sasa ihifadhi, na wale ambao hakupata ndoa waingie ndani ya ndoa, na wale ambao wako ndani ya ndoa tuvumiliane insha Allahu taala. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi, sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. Wewe vipi? Swali wewe. Wewe wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.